Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Director, who is that? Who is that? Hebu washa kamera tafadhali. Ni nani huyu?
Hapa nimekaa.
Nani huyu?
Yes, fungua.
Who is this?
It is me. Please, naweza ingia?
Nani huyu?
Okay. Okay. Oh, get you. Ah!
Eh, niki.
Wacha na hiyo mlango.
Wacha nifunge mlango yangu wewe.
Hey, I've been looking for this guy. Oh my God.
Nani amekueleza hapa?
Sijui.
Nani amekueleza hapa?
Sijui. Ninakwambia sijui mzae. Nimekutafuta hivi. Wako nini niharibia kwangu?
Madamu, wacha kuleta drama hapa.
Drama, drama wapi? I don't care.
Hebu ngoja nikuweke hii. Ukileta hizo madrama unaleta, usiniletee ujinga hapa.
Yes. Thank you. Thank you. I don't care. Where is my husband? Where is my husband?
Sasa unaniuliza bwanako, mimi nikwambia kwa wapi?
Wewe ndio ulikuja kunifuruga.
Hebu toa hizi viatu kwanza.
Nani? Kwanza hata sitoi. Wewe ulikuja ukafuruga kwangu, si ndio?
Mimi nikavuruga ama ukavuruga?
Ukadhania Kenya ni dogo sana my friend.
Nani amekueleza hapa? Hebu kwanza niambie.
Excuse, excuse me. Excuse me, excuse me.
Nani amekueleza hapa?
Kenya ni dogo. Kenya ni kitu kidogo sana. Hata hebu kwanza tulia hapo usikie. Ulidhania utajificha? Ukadhania sitakupata, si ndio? Nimekupata.
Naulizaje nani amekueleza hapa?
Sitaki kujua where is my husband.
Sasa unaniuliza bwanako, si uende umpate kwake?
Ulimpeleka wapi? Wewe kwa nini uliharibia ndoa yangu?
Wewe, madam.
Nichape. Nataka unichape. Sinajifanya sana mwanaume. Amka unichape.
We.
Amka. Beat me. Sunichape hapa. Sunichape. Ninyonge hata nikufe.
Sasa mbona unaniletea kiburi yako?
Nyasulete mwanangu hivi.
Si uende mkaongee na huko.
Wapi ako wapi?
Unamuona hapa? Si uzunguke kwa hii nyumba uniambie kama utamuona.
Ah, nieleze. Nieleze ako wapi? Where is your wife kwanza? Nimwambie wewe kwanza ni kitu mbaya sana. Ako wapi?
Mimi sinanga bibi.
Oh, ndio maana naharibu kwa wenyewe.
Si ndio, si kwangu kuliharibiwa pia.
Nigitharia giki. Wapi bwanangu?
Mimi ni kidestroyer.
Yeah. Wapi bwanangu?
Wewe ni ulijiharibia boma yako.
Na nini? Na nini?
Si ni wewe unajua venye ulifanya.
Na acha nikwambie, usiponipatia bwanangu. Unaona huyo bibi yake? Unaona vile alikuwa? Na nikamwambia ukweli. Ni mimi nilifanya hiyo kazi. Na nita accomplish your mission. Kwa hivyo peace free, niambie kwenye yako tusuluhishe hii maneno.
Unajua, acha nikuambie kitu moja madamu.
Ataisha, mimi hata sitaki kuambiwa. Wacha niende kana huyo bwanako nikamalize deal. Wacha nikamalize deal. Si unakataa kunionyesha?
Sasa ulikuwa unakuja kuniambia kwenye yako.
Enda na mzee na mtayarishe mazishi.
Sasa ulikuwa unakuja kuniambia hivyo.
Leta bwanangu tuongee. Tuongee. Watu ni kuongea. Nipatie bwanangu tuongee.
Uko na namba yake?
Yeah.
Umejaribu kumpigia?
Ako mteja. Na ndio maana nimetafuta nikakuja mpaka hapa. Na usiponipatia, enda mwambie, si unajua kwenye yako? Mwambie wakazika huyo bibi.
Wacha nikwambie one thing, eh?
Nini?
Sikiza, wacha bio mingi.
Si mimi nimejileta hapa, unaniambia niache bio na mimi nimekuja hapa.
Na mimi ndio maana nakwambia mama. Hebu kaa chini hapa tuongee kama watu wazima. Tuache kukaa ni kama we are playing hide and seek ile ya watoto.
Hapana, not hide and seek. Wewe niambie tu ukweli, niambie ako place fulani. Mimi niongee na bwanangu. Mimi nimueleze vile nataka. Na kama sio hivyo hata sina hiyo huruma tena. Naweza nimalize hiyo kazi, hiyo hata iniishe.
Sikiza basi nikwambie. Usiwahi fanyia binadamu kitu baya. Inaweza ikakurejea.
Okay, pastor.
Mimi nakwambia uketi hapa chini tuongee.
Pastor, nimakukuswe.
Si umekuja kwa ofisi yangu? Na mimi sijui hata umekuja aje.
Ni mimi nimekutafuta.
Ni ukae hapa chini uniambie umekuja kwa ofisi yangu kwa hii njia. Na ile maana imefanya ukuja hapa ni kwa sababu ya hii na hii na hii. I need to understand.
Halafu utaniambia kwenye yako.
Nitakueleza everything.
So you know kwenye yako.
Sijui lakini tunaweza mpigia simu.
Hebu sikia, hatujui. Kai, ona huyu jamaa ati ajui.
Simuende mkazike huyo bibi, hata sijui nakubebelezea nini.
Goja madam, si utulie niongee.
Enda umzike huyo bibi. Naenda kumaliza hiyo story.
Wacha niongee. Keti chini. You have to sit down here, tuongee, nijue hii hasira yote.
Na mimi usinikalishe.
Hii hasira yote imetoka wapi?
Natafuta bwanangu.
Ndio kama ni kitu ambayo tunaweza suluhisha, ndio tuweze kusuluhisha everything.
Hey. Ongea.
You know that, mami.
Ongea, ongea.
Mami, mi nakuelewa, uko na hasira sana.
Tena sana.
Maybe juu yangu, right?
Ulikuja kuniharibia.
Mi najua hiyo.
Mimi nilikuwa nimekaa maisha mzuri sana. Kwani unaingilia maisha wenyewe? Tuanze hapo.
I'm sorry. I'm sorry for that. But nataka nikwambie, kukuja hapa umekuja hapa tutafute solution. Is that true? Is that true?
True.
Lakini nataka nikuulize swali moja.
Haraka uliza. Hey.
Nani amekueleza hapa?
Mimi nimefanya utafiti wangu juu hiyo kitu iliniuma na nikataka kujua sana sana kwenye wewe unatoka, na ndio maana nimejileta mpaka hapa. Hata nimefurahia sana, sijakosea. Endelea, tulikuwa unaniuliza hivyo.
Nani amekueleza hapa? Kufanya utafiti na kukuja kuna maana different. Because utafiti lazima ikuwe kuna mtu uliuliza hapa ni wapi.
Watu ni wengi wa kuuliza.
So mimi nataka tu.
Kwa nini wewe unachunguzanga maisha ya mtu na unakuja kuharibu, una expect hatutakushika? Una expect hatutakushika? Leo ni siku yako. Unipatie bibi bwanangu ama nikauye bibi yake. Hiyo kazi yako sasa ikue ndio unafanyanga kukuja kutuharibia, iishe hivyo. Mimi nataka bwanangu. Ama nikamalize hiyo nini deal. Tuongee tu roho safi. Ako wapi bwanangu?
Bwanako, mimi wakati ulitoka pale ukaenda, niliona ulipanda mpaka tuktuk na ukaenda, ni kweli?
Kweli?
Na ukaniacha na yeye pale. Na vile uliniacha na yeye pale, kusema tu kweli, mimi nilimwacha hapo na mimi nikaenda zangu. Mimi sijui kwenye yako, lakini nilimuomba namba ya simu na akanipea.
Hey.
Na vile alinipea namba yake ya simu,
Amekufa.
hajakufa. Lakini vile ulinipea namba yake ya simu, aliweza kunipea namba yake ya simu, tunaweza tukampigia simu. But before nimpigie simu, lazima niweze kukuelewa mami. Isikuwe ile mambo nilipata pale kwa message ni mambo ilikuwa maybe si yako, inaweza kuwa ulikuwa umepeana simu, unaona? So you need to explain to us kama ni ukweli, tujue tutakusaidiaje. Because najua uko na pain kuona familia yako saa hii kama inasarabatika, you have a child maybe, na upate mambo inachemuka, si ni kweli? Na haifai hivyo. Ni wewe ukae chini utupeleke in full details how things goes like that, ndio tuweze kuunderstand na ndio tujue tutakusaidiaje.
Sasa hivi naweza kuamini?
Mwanzo nataka nikuulize, mimi utaniamini kwa sababu hata si record. I'm not recording.
Ndio nilikuwa nataka kuambia, mwambie mtu yote asirecord.
Yeah, hatuwezi record.
Hii ikuwe ni private between me and you.
And you. Yes.
Tafadhali usirecord.
Siwezi nika, mbona sasa wewe unaweza record aje mwanamke msupu kama wewe?
Hii maneno usirecord tafadhali. Si mambo na usupu.
Si ndio nakuuliza?
Sitaki maneno mingi juu huyu mzee yenyewe haikuwa in love. I was not in love. Na tafadhali tu ninakuomba, tunanyenyekea, hii mambo isiende on air.
Haiwezi enda, mbona iende?
Okay. Huyu mzee mimi hatukuwa uhusiano ati mapenzi na yeye. There before mimi nilikuwa nauza club.
Oh, wewe. Like how many years ago?
Like even 10 years mimi nimekuwa tu mtu wa kuuza club, na sisemi watu wa kuuza club ni wabaya. Sasa kuna huyu kijana tulikuwa tumependana yeye.
Kijana mlikuwa mmependana na yeye.
Sasa kijana akakuja akanielezea, akaniambia juu mimi nakupenda na mimi babangu ni mbaya sana. Alikataa kunipea hata shamba ama urithi, alikataa. Na mimi juu nakupenda, nataka tufanye deal na wewe. Mimi nikamuuliza deal gani? Yenyewe hata mimi nilikuwa napenda kijana. Ni ile tu nilimhurumia. Akaniambia na hii kosi yote ni mamangu ndiye atakangi mimi nigawie nini mali. Nikamwambia tutafanyaje?
So kijana wa mzee akakupata.
Kijana wa mzee, huyo mzee.
Alikupata kwa njia ya mapenzi?
Tulikuwa tu sasa pale kwa club na tukapendana na tukakuwa
Oh, mlikuwa kitu moja.
kitu moja.
So ulikuwa mna Yani ni kama mlikuwa mna date.
Obvious. Yes, he was my guy.
Anaitwa nani?
Sasa na hope record.
I'm not recording.
Mtu wa Kevu.
Kelvin Kimotho.
Kelvin Kimotho. Na hope hii maneno utapeleka mbele. Juu sitaki aone ubaya yote.
Aha.
Sasa Kelvin tukasema to make deal. Kwanza tujue vile tutafanya mamake awe
Chizi.
chizi. Na mimi ndio nilitumika sasa. Nikatafuta mbinu zangu na tukaenda vizuri kutembelea madhe na yeye. Na mamake vile aliniona alifurahia. Juu kijana yake amepata bibi.
Mchumba amepata yani bibi.
Alinitrust na je ingine kubwa. Mimi madhe akanitrust mpaka akanituma kitchen, enda nikapika. Mpango ikaingiana vile tulikuwa tunataka. Na ile dawa nilikuwa nimepewa nilimwekea kwa chakula.
Oh, so yani mlipanga kwenda kutembelea huyo madhi na vile mlifika pale akakupenda sana.
Akanipenda sana. Hiyo kunitrust ndio nili take advantage. Na then kamtengeneza. With no time si tulimwacha tu akiwa sawa. Juu ilikuwa na take almost like 6 hours nianze kufanya kazi. Sisi tulimwacha tu akiwa sawa. By then ndio
So naulizaje, nimesikia ulikuwa na dawa, right? Hiyo dawa sasa ulikuwa umetoa wapi?
nilikuwa nimepewa na mtu mwingine mganga.
Anaitwa nani?
Hakuna haja ya jina.
Ulienda kwa mganga? Na nani alikueleza kwa mganga? Ama ni wewe ulikuwa unamjua?
Mimi nilikuwa tunamjua. Unajua tu tuko pale kwa club mambo ni mingi na tupatanga. Na tunajuanga mambo mingi.
Ni kweli.
Mimi hata saa hii ukiniambia tu nikuchunguzie bibi ama nikuchunguzie mwanaume, nitamleta kwa hiyo club tu akunywe na tuanze tu kuongea, atanielezea kila kitu. Kwa hivyo tunajuanga mambo mingi sana
So ulikuwa yani unajua kuna mganga pahali.
pahali.
So vile huyu kijana ya mzee alikuja akakueleza vile anataka, wewe mkaenda sasa kwa ukamwambia mwende kwa mganga, ama ni wewe ulienda?
Ni mimi nilienda.
Akakupea pesa ya mganga.
Yeye ndiye alinipea pesa. Of course ndio tulikuwa pamoja. Hii deal tulifanya tukiwa pamoja.
Yes.
Ni yeye alinipe na nikaenda. Na nikaenda kwa mamake nikafanya hivyo. Sasa vile tulirudi na huku home, mzaidi alitupigia simu. Akamwambia madhe amegojeka. Na hapo ndio sasa alipigia kijana yake. Hapo ndio nilipretend kuwa mzuri tukienda hosi. Ndio nikaenda nisidi tulikwambia pale tulipatana hosi, nikamsaidia. Juu mzae mimi hakuwa ameniona na madhe hapa hajielewi, so hata hanijui. Ndio tuenda pale nikajifanya tu mzuri, mzae kanipenda. Nikamwambia kijana, vile nimeona babako hata ni kama anaweza muingiza nini box.
Box. So mzee alikuja kukunywa kwa hiyo club.
Sasa kijana akaniambia sasa hiyo tunataka sana.
So after sasa mkiwa kwao.
Tukiwa hosi, si nilikwambia nisaidia mzae mama. Tukasaidia mama ndio
Oh, so ni kumaanisha before mufike nyumbani, mama alikuwa mgonjwa already.
mama alikuwa mgonjwa.
Lakini sio sana.
Lakini sio mimi nilimpeleka hosi, alipelekwa na mzee na kijana yake. Mimi kijana akaniambia sasa si ile kitu ilimuaffect ile dawa.
Alikuwa na kaugonjwa kidogo. Oh, so after wewe umeenda pale nyumbani ukampea hiyo dawa kagojeka.
Akagoja. Sasa nilirudi. Then nilirudi after some time ndio
Oh, hiyo time wakati ulienda mzae hakuwa huko kwa nyumba.
hakuwa.
Oh, nimeshika.
Hakuwa.
So ndio ukaenda hosi ukampata sasa.
Ndio nikaenda hosi nikampata sasa.
Ukapata mzae.
Na nika pretend to be a good woman. Like a good Samaritan. Hata kijana simjui.
Yani ukafake.
Nika fake. Hata kijana ikawa hata simjui. Mimi am just a good Samaritan, nakuja kusaidia huyu mzee. Junior ako na kijana anashughulika na mama anashughulika hapa anaingia huko hivyo. Sasa mimi nikafake ile love na yeye mzee akanipendea hapo.
Ni kweli.
Sasa vile tulikuwa tuna communicate na mzae, mama ako aje, ako sawa. Mzae alinipendea the process.
Akakupendea hapo. So vile alikupenda ukajipata wewe kama mama. Mambo ikachemuka.
Hapo ikachemka.
So alikupenda bibi yake akiwa mgonjwa.
Yeah.
Na ulijuaje amekupenda?
Si ni through communication. Mimi nilikuwa tunamuuliza, mzae, madhe ako aje? Akaona I'm so caring. Alinipenda ile ndio ile caring. Vile na care huyu mama.
Akaniambia sasa unaweza kuja kutembea siku moja. Nikamwambia nieleze, ingali najua kwenye naenda. Yeye hajui kama nishaienda huko, lakini mimi najua vile nafanya. Akanieleza, nikaenda nikampata, nikamwambia kijana, mimi naenda wapi, usijaribu kukuja. Nende nishike mzai. Sasa tulikuwa sasa in a process to deal na mzai. Ndio maana tukaenda tukafake mpaka death certificate ya mzai. Na ndio maana
So yani mimi nataka unipeleke polepole ama sirorana. So wewe ukaenda hosi. Sasa hiyo mko na kijana.
Kijana nilimwambia sikuje. Ndio nikuwe sasa ni nini nasaidia mzee.
Oh, ndio kijana asionekane. So mliacha madhi hosi.
Tuliacha mazi hosi.
Na ile ugonjwa yenye aligojeka ilikuwa ugonjwa aina gani?
Sasa alikuwa ni kama hakuna mtu anajua, hajielewi. Hata tukaambiwa, mwisho waliambiwa hii ugonjwa haiko, matibabu yake iko hapa. Matibabu yake iko nyumbani. Mwende msuluhishe mambo ya kwenu nyumbani, mjue ni nini kuna shida.
Ilikuwa ni ugonjwa, kwani ni ugonjwa ya aina gani?
Kama kuruka akili hivi.
Oh, so sasa ni kama chizi.
Ni kama chizi.
Na ni wewe ulifanya hivyo.
Ni mimi nilifanya hivyo.
Are you sorry for doing that?
For now, I'm sorry juu na lose everything. Nimeruhusu mzae. Huyo mama hata yenye nilikuwa nataka kubenefit sioni.
Na huyu kijana sasa, hii deal yote mnapanga.
I'm sorry.
Kwa nini ikafika mupange hiyo deal?
Si nimekwambia pale mwanzo hawataki kumpatia, hawataki kumgawia. Sasa tunataka tu deal na hawa watu tu eliminate
Wote.
wote.
Ndio mbaki na vitu.
Kijana baki na vitu benefit.
So far umeweza kuchukua vitu kama ngapi kutoka kwa mzai?
So far mzee alikuwa amenibaia kaplot yenye kijana hajui. Kijana yake hajui kama mzae asa nipe plot. Sasa nilikuwa nataka hata kijana asaidike. Juu mimi love yangu ni kwa kijana.
Kwa kijana.
Na hii deal tuko na yeye. Tumalize wazazi.
Oh, ilikuwa sasa muue wazazi.
Tuwe wazazi.
Na mpaka nikaona umeforge already death certificate.
Yeah.
Sasa hii ilikuwa ni kumwamaliza.
Nikomaliza.
Kwa nini kijana anataka kumaliza wazazi wake?
Hao wazazi ndio wanakuanga na hii maneno. Saa zile hata mzazi hataki kusikiliza kijana yake, anakuja na kuambia, anakuuliza mama, mimi nimefika huu umri. Nafaa kujenga wapi? Nafaa kukaa wapi? Usemi. Hiyo kijana hata akienda hivi mafikira zake ni kufanya nini? Si anaumwa.
Oh, inauma lakini itabidi tuzoee. Huyu kijana ako na miaka ngapi?
Ako na 47.
47.
Yeah.
Mtoto mwenye nilipata uko naye first born wake ama ni wa mtu mwingine?
Ni wake.
So ni mtu ambaye ni kama umeoana.
Ni yani hivyo.
Umekuwa ukilala na huyu kijana na huyu mzee.
Obvious.
We? Kwa nini?
Si nataka huyu mzee nimuonyeshe ako close to me. Na kumuonyesha ako close to me, hiyo kitu yenye tunaweza kufanya akuwe close.
Na sasa juu unasikia alikuwa anasema ni second wife. Meaning mmekuwa mkishinda naye throughout.
Si ulinipa hiyo wakati tulipatana na wewe, ulipata nikitoka.
Time ya kijana
Silipata nikitoka na nikakwambia I'm in a hurry.
Oh, na hali.
Nilikuwa naenda kumeet huyo kijana.
O mnapatananga wapi kwa hoteli?
Yeah. Si kwake. Yeah. Na hata mzee akisikia niko kwake hawezi zusha.
So obvious mshapatana.
Najua niko kwa kijana yake. Hata nitakuja nimwambie tumekuwa na your son na amenituma salamu.
Lakini mlikuwa mechi.
Obvious.
We, wacha nikupee hii time basi uweze kuongea na huyo kijana kwa sababu najua sasa tunaweza, I think hatuna mambo mingi tunaongea. Sasa tunaweza record, si ni kweli? Ama nikupee hii time uniambie ile kitu unaweza taka kuambia mzai. Jifanye mimi ni, wacha nijifanye sasa mimi ndiye mzai, niambie.
Ndio tunataka kusema tu aki mzae. Aki I'm sorry. I'm sorry. Wherever you are, please forgive me. Aki nimekupotezea tu time yako. Nikaharibu tu bibi yako. Aki mzae, I'm sorry.
I'm regretting.
You are regretting. Bibi yake amekuwa mgonjwa for how long?
Like 5 years. Like sasa mzae aki kwenye tu huko kuja tu nikuone. I'm sorry. If I knew hii haiga happen. Ni kijana yako. Lakini tu mimi na regret tu, hata mimi siku moja naweza pata taka nikuwe na kwangu na mzee wangu in peace.
Nimesikia bado unataka mzee. Unaweza taka kuambia mzee unamtaka kwa nini sahi?
Sasa mimi tu ni kumappreciate ile plot alinipea, lakini mambo ingine hapana. Juu si ati alikuwa mzuri sana kwa mambo yote. Ndio tu kupretend unapenda mtu juu kuna kitu nataka, ile kupretend. Lakini I'm sorry,
You are just faking everything
lazima ningefake,
to attract
lazima tu ningefake.
him, eh?
Yeah.
Huyu kijana sahi anajua ile kitu yenye imefanyika kwa street kuhusu baba yake.
Hapana, hapana,
Unaweza ongelesha mamake Kimotho. Na Kimotho husemaje kuhusu venye mlifanyia mama yake?
hata you regret, hata usikia vibaya. Juu akienda home akiona vile mamake yako, nasema afadhali hatungemfanyia kitu tu, akae tu akiwa tu sawa, hata you regret.
Mshaijaribu kumpeleka mamake kanisani? Hamjawahi? Okay. Ongeleshea mama yake.
Hata naweza taka tu hata kumuongelesha tu saa hii it makes sense, kama tu niende tu nimuone tu nimwambie tu hapo mbele yangu tu, mbele yake tu nimwambie tu aki nilikosea, na if I can do anything to make her well naweza fanya. Juu najua siku moja hata mimi maybe huyo kijana wangu atakuja kunifanya hivi. Sasa tunaambia tu mam pole pole, na nita make everything goes well.
Okay. I think utanipea location niende nione huyo mama.
I wish tu tunaenda tu na wewe tu, nitaenda tu nijiexplain if possible, nijaribu tu vile naweza fanya huyo mama tu akuwe tu sawa. Kama kuna mwombaji unajua, hata mwombaji mwenye tu ako hapo tu anajua tu anaweza tuombea tu huyo madhe arudi tu normal, naweza furahia.
I think kulingana na vile umesema, la kwanza ni kutafuta huyo mzee, kuja umuombe msamaha, kwa sababu yake kusamehea at least hata hii kitu isi affect mtoto yake, si ni kweli?
Aki. Aki.
So my people, I think I will try my best nijaribu kutafuta huyo mzai wakuja waonane na ndio waweze kuopana msamaha, na kama mzai atakubali kumsamehe, tutasema Mungu ni mwema na waachane, na ndio at least hii maneno isienee i affect mtoto wa mzee.
Aki.
Kimotho, kama ujieleze, you are part of the story. Tunakungoja sana, tafadhali. Bye bye.